Hii ni Mtoro TV.
Mtizame Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, alipopita katika vita vya Uhud kumuona ami yake Hamza kauawa. Wanasema wanachuoni wa sira, kweli mashahidi waliuawa, lakini Mtume alivyoona mwili wa ndugu yake alilia kwa sauti ikasikika. Kisha akasemaje Mtume? Nitafutieni Wahshi ibn Harbi popote atakapopatikana, hata mkimkuta ameikumbatia Kaaba leteni kwanza, kaniulia ndugu yangu, manake mtu akishika Kaaba ndo kishajisalimisha, nileteni popote. Wahshi akawa huru kwa mabwana zake, lakini akawa wanted, government ya Kiislamu inamtafuta. Watu wakamwambia, sikiliza bwana, oda ishatoka kwa Muhammad, usalama wako nenda kaslimu, afu mtake radhi mtume wake Allah. Muhammad moyo wake mlaini atakusamehe. Wahshi akatizama tizama, akamfesi Mtume, ambia ya Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadan Rasulullah. Mtume akamwambia, mananta, kwani we ni nani unayekuja kunifesi namna kama hii? Ambia ana Wahshi ibn Harb, mimi si ndo Wahshi. Mtume kashtuka, Wahshi huyu huyu au? Ambia ndo mimi. Ndo wewe ulomuua ambi yangu? Ambia ndio. Ambia ilayya ilayya, sogea, hebu sogea hapa karibu. Haya, hebu kaa kidogo kitako. Sifli kaifa qataltahu, hebu nieleze ulimuuaje, nisimulie full information, ulimfanyaje? Hebu niambie hasa. Alivyoeleza kidogo tu, Mtume uso wake umejaa, umebadilika rangi, kasiri fil ahmar, utafikiri ni ngozi nyekundu. Akawa analia Mtume kwa sauti kubwa. Wakati analia utafikiri kafa hivi sasa ndugu yake. Angalia udugu. Akaambia basi sogea, ondoka ndugu yangu, ondoka. Sahaba washaweka tayari ala zao, vipi tumalize, tumfanye vipi? Mtume sema ondoka. Wahshi akawa mnyonge, akasema sasa mbona nafukuzwa tena na mimi nimekuja kusilimu? Ambia umegusa ndugu. Akaambiwa alislamu yajubu ma qabla, Uislamu unadiriti yote yaliyopita, ukishasilimu tu ushasamehewa. Laqad fatahta safhatan jadidatan ma Allah, ushafungua ndugu yangu ukurasa mpya na Allah. Lakini umemgusa Mtume sehemu nyeti muhimu sana. Mtume anapata uchungu, wewe hebu ondoka, hebu ondoka. Basi huyu bwana maisha yake yote kila akiwa na hudhuri na sahaba, Mtume kakaa kama mfano, mimi ndo mtume, yeye ndo masahabaze. Basi Mtume anatoa spichi, anatizama watu, akimwona Wahshi yuko pale, Mtume anaanza kulia, anashindwa kusema. Angalia mahaba ya ndugu haya, someni basi kutoka kwake. Mpaka Wahshi alikuwa akiumia kichwa chake, alikuwa tawila alfikra, alikuwa akiwaza hivi lini Mtume atakuja kusahau kesi yangu kama hii. Alimgusa pabaya. Na wewe umia kwa matatizo ya ndugu zako, wewe uone aibu. Dada yako anateswa na mume aliyokuwa naye, mara nyingi ni mume mlevi, sikamtaka mwenyewe, atajua mwenyewe. Una rehema wewe. Unapita na gari, ndugu zako, tusaidie. Ah, hii si gari ya ukoo, niacheni kama nilivyo. Umetenga wazazi, umetenga ndugu zako. Khamsu salawati, wewe ittaqillah, muogope Mungu ndugu yangu Muislamu. Message ya leo, kila mmoja amshike ndugu yake. Naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu, hamtofanikiwa kwa kutekeleza ndugu zenu. Shika ndugu, tafuta simu yako kama hii, isipite wiki, isipite mwezi, wapigie ndugu zako, uko wapi, mnaendeleaje? Hilo linatosha Muislamu. Unapata wapi jeuri ya kusema tusalimiane? Mpaka hivi sasa mmefunga kauli, hamsemi. Haya ni matatizo makubwa.
Hii ni Mtoro TV.